Na mtazamaji, wakuu wa mamlaka ya bandari nchini KPA leo wamefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu kawi na uwekezaji kujibu maswali kuhusu kufutiliwa mbali kwa baadhi ya ada na kodi. Na kwa mujibu wa mkaguzi mkuu wa hesabu ya umma, huenda taifa likawa limepoteza zaidi ya shilingi milioni 240 kutokana na kuondolewa kwa kodi hizo. Aidha, ada zingine za shilingi milioni 92 ambazo zilifaa kutokana na leseni zilikosa, huku ikisemekana mapato ya idara hiyo kwa jumla ni shilingi bilioni 6. Baadhi ya masuala mengine yaliyoibuka ni kuhusu mishahara, malipo ya marupurupu na hata utendakazi wa KPA.
Who were waived to 242 million. No, 242. 24 million is for commercial. We want to know who are these 242.
What do KPA look at so that they can do waivers? Because I look at revenue loss on KPA if proper procedures, including proper explanations as to why those waivers need to happen.
Chairman, I would like clarification on who determines, is there a committee or is it just one person who determines that a waiver should go on?
Waiver of storage charges granted to clients covers the storage charges for the consignment until the date of evacuation. Where waiver is granted, the percentage given will apply to the storage charges up to the date of evacuation of cargo. The storage charges keep on increasing and the balance payable is therefore higher when customer delay for evacuation for their cargo.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, kamati ya kitaifa